Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa mwezi ikawa wiki, hatimaye leo imekuwa ni siku.
Hayawi hayo yamefika.
Haya yawi sasa yamekuwa leo ni siku muhimu sana kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa pamoja kwenda kushuhudia kilele cha Simba Day. Inakuwa ni siku muhimu kwanza kwa sisi ambao tuna usudu mpira. Ni siku muhimu sana kwenda kuwatambua wale wanajeshi ambao wataenda kutuvusha msimu huu ambao ni msimu wa kipekee sana. Kwanza hapo nyuma zaidi ya madirisha manne tunaonekana tumekosea kusajili kutokana na kwamba hatujaenda kuchukua ubingwa, kwa sababu inchi moja kwenye mpira tunachoangalia ni ubingwa. Hata kama ulikuwa na kikosi kizuri namna gani, haiangalii performance wewe timu yako imecheza kwa namna gani. Kitu kinachoangaliwa kwamba umefanya vizuri ni kuwa na ubingwa. Of course tumekosa ubingwa wa ligi, lakini hatukuwa na kikosi kibaya sana, kwa sababu tumeenda kucheza fainali na timu ambayo yenyewe naweza nikasema ina muunganiko mkubwa na imekuwa imechukua mara zote mbele yetu. Tumeona tumeenda kucheza fainali na Yanga, pengine Yanga asingechukua alama zote sita muhimu mbele yetu, tungeenda kutawaza mabingwa msimu huu. Pia kwenye kombe la shirikisho tumeenda kukosa ubingwa, japokuwa tumeenda kucheza fainali. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwa upande wangu msimu huu tunaenda kuwa na msimu mpya, kwa sababu unaona 89% ya kikosi chetu msimu huu ni kikosi cha kocha mwenyewe. Mwaka huu hatutakuwa tunalaumu uongozi wala kwenda kumlaumu Mangungu, kwa sababu 89% ya kikosi cha Simba msimu huu ni kikosi cha kocha. Kocha alianza na timu msimu jana, japokuwa wachezaji wengi hawakuwa wachezaji wake. Ndio maana unaona msimu huu tulivyoanza tumeenda kuacha zaidi ya wachezaji 8. Kwa moja kwa moja tunaenda kuanza upya, lakini tunaanza upya kwa namna kwamba kocha ameenda kuchukua wale wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri kutoka kwenye timu ambazo wametoka na kuja Simba Sport Club. Kwa hiyo kocha ameona mapungufu na ameenda kuboresha. Kwa hiyo msimu huu tutegemee ni msimu wa kipekee sana, na pia ngao ya jamii imekuja mapema sana. Kwa hiyo mimi kama William Simba nimefurahia sana kwenda kuona ni kipimo halisi namna gani tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na furaha sana.
William, licha ya kwamba leo ni siku ya kazi, lakini mpaka hivi sasa uko ndani hali si shwari, kumaanisha kwamba uwanja umeshafurika. Kwa mwendo huu ambao mnaenda nao, licha ya kwamba leo ni siku ya kazi, lakini mna wito gani kwa mambo mbalimbali ikiwemo katika hii matukio ambayo nyinyi ndio waanzilishi kama hivi?
Kwanza nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wamekuwa ni mashabiki wa kipekee sana. Unaona hawa mashabiki wa Simba ambao wamejaza Benjamin Mkapa ni mashabiki ambao miaka 4 wamekosa kombe. Hawa mashabiki ambao unaona wamevaa jezi bora za Jayrutty na kampuni ya Diadora. Kila shabiki wa Simba sasa hivi jezi pengine za msimu huu unaweza za msimu jana unaweza ukazitafuta hapa ukapata walau labda jezi 2 au 3, lakini unaona mashabiki wamependeza. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa kipekee. Mimi naona fahari sana kuwa shabiki wa Simba kwa sababu hawa mashabiki ambao wamejaza leo uwanja ndio mashabiki ambao miaka 4 wamekosa. Dada, ukipita kwenye timu zingine jezi wanagawa, lakini bado unaona mashabiki hawana ule wito, lakini pengine ukiwaita kwenye supu unakuta mashabiki 60,000, ukiwaita kwenye jezi